Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kukusogezea uchambuzi wa diwani au mashairi yanayofahamika kwa jina la Wasakatonge, ambapo mwandishi wa diwani hii ya Wasakatonge ni Mohamed Seif Khatibu, na kitabu hichi kimechapishwa Oxford University Press mwaka 2003. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wetu wa diwani ya Wasakatonge tutapitia vipengele vya fani pamoja na vipengele vya maudhui ambavyo vimejadiliwa katika kitabu hichi, na kisha tutaangalia uhalisia wa mashairi haya katika jamii zetu za kila siku. Bila kupoteza muda, Wasakatonge ni diwani inayozungumzia hali ngumu ya maisha na matatizo anayoyataja mshairi ni magumu kutibika kabisa katika jamii zetu. Matatizo hayo yanapewa mfano wa saratani, yani hata hivyo wananchi wakiungana na kupambana pamoja na jamii mpya yenye misingi ya usawa itapatikana. Kwa Wasakatonge inaelezea matatizo yote kiuchumi, kisiasa pamoja na kiutamaduni yanazozikabili nchi zetu. Kwa matatizo hayo yamekuwa kama ni kansa, kuondoa imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo raia hatuna budi kuungana ili tuweze kukabiliana na matatizo hayo. Bila kupoteza muda, tutaanza na maudhui yanayojitokeza katika shairi letu. Katika vipengele vya maudhui, tutaanza na vipengele vidogo vidogo ndani yake kama vile dhamira, ambapo dhamira tunazungumzia mawazo makuu ambayo mwandishi ameyabeba, ambayo yamelenga afike katika jamii. Na dhamira ya kwanza ambayo inajadiliwa katika diwani hii ya Wasakatonge ni swala zima la uongozi mbovu au uongozi mbaya, kwamba jamii nyingi za Kiafrika zinakabiliwa na swala la uongozi mbaya. Wapo viongozi ambao hawataki kuachia madaraka kama ilivyoonyeshwa katika shairi la Madikteta. Ukisoma ndani ya diwani ya Wasakatonge kuna shairi inaitwa Madikteta, ambapo mwandishi anasema mizinga nayo mitutu haitoi risasi, hutoa maraisi walio madikteta. Kwa maana ni kweli kuwa viongozi madikteta ndiyo chanzo cha kukosekana kwa maendeleo katika bara la Afrika, na tunazo kumbukumbu za viongozi wengi ambao walikuwa ni madikteta kama kina Mobutu, Kuku Sese Seko, kina Idi Amin, au wote walikuwa ni viongozi madikteta. Lakini dhamira ya pili ambayo mwandishi amejadili katika diwani hii ni swala zima la matabaka. Mwandishi anaonyesha jinsi gani migogoro mingi inaibuka katika jamii kati ya tabaka lenye nacho na tabaka la wale wasio nacho, katika kugombea yale mahitaji muhimu ya kila siku, mfano naam, kwa kugombea yale mahitaji muhimu ya kila siku, mfano chakula, maradhi pamoja na mavazi. Sasa matabaka katika shairi hili yamejidhihirisha katika shairi la Tonge la Ugali, ambapo mshairi anasema wanapigana, wanaumizana, wanauana kwa tonge la ugali. Kwa hapa mwandishi anaonyesha kuwa tabaka la watu maskini linajaribu kupambana na tabaka la watu tajiri ili liweze kupata tonge la ugali. Kwa dhamira nyingine ambayo inajadiliwa hapa ni swala zima la matabaka. Na pia katika jamii zetu wapo watu wenye nacho na wasio nacho, ndio maana kuna tabaka la juu la watu matajiri na tabaka la chini la watu maskini, na uwepo wa matabaka ndio unapelekea kuendelea kwa vitendo vya unyonyaji. Lakini dhamira nyingine inayojadiliwa katika diwani hii ni swala zima la umaskini, kwamba mshairi amejadili kwa kina kuhusiana na tatizo la umaskini katika shairi la Wasakatonge lenyewe, kwamba anaonyesha jinsi gani ambavyo maskini wanavyotoka jasho kwa sababu ya kufanya kazi ngumu zenye mishahara ya manyukunyiko, zenye mishahara midogo. Mfano, mwandishi katika shairi la Wasakatonge anasema jua kali na Wasakatonge wao ni manamba mashambani, ni wachapakazi viwandani, lakini bado ni masikini. Kwa hiyo Wasakatonge inaonekana wanafanya jitihada ili waweze kujinasua kutoka katika umaskini, lakini inashindikana na jasho lao linaendelea kufanya nini? Kuwatoka. Kwa hapa mwandishi anaonyesha umaskini unaowakabili hawa watu wa tabaka la chini ambao ni Wasakatonge. Lakini dhamira nyingine ambayo mwandishi anaionyesha katika diwani hii ni swala zima la mmomonyoko wa maadili. Kwamba dhamira hii imejadiliwa katika shairi la Jiwe Si Mchi, kwamba mshairi anakemea tabia ya wanawake wanaoana wao wenyewe kana kwamba wanaume wamekwisha. Mshairi Anayalaani mambo haya mapya yanaingia taratibu kutaka kuharibu tamaduni zetu. Hivi ni vitendo vya usagaji ambavyo katika tamaduni za Mwafrika havipo. Kwa hiyo tusiige mambo kama haya, kwani ni mila potofu ambazo zinapelekea mmomonyoko wa maadili. Lakini pia mwandishi akatoa ujumbe mbalimbali katika jamii zetu. Mfano tunapata ujumbe kama vile uongozi mbaya ndio chanzo cha kukosekana kwa maendeleo bora Afrika. Ujumbe unapatikana katika shairi la Madikteta, ukipitia utaona. Lakini pia katika shairi la Tonge la Ugali tunapata ujumbe kama uhusiano wa unyonyaji umesababisha matabaka la watu maskini liendelee kuteseka na kunyanyasika katika jamii. Hivyo matabaka ni jambo ambalo linabidi lipigwe vita. Lakini pia umaskini ni tatizo sugu katika jamii. Ujumbe tunaopata katika shairi la Wasakatonge. Lakini pia viongozi wengi hubadilika kama vinyonga, hivyo katika uchaguzi wapiga kura wawe makini. Ujumbe huu tunaopata katika shairi la Vinyonga. Kipengele kingine katika maudhui ni msimamo. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi. Anashauri kuwa ili kuondoa matatizo yanayojitokeza katika jamii, lazima jamii ifuate misingi ya usawa na haki kwa wote. Kwa msimamo wa mwandishi ni wa kimapinduzi. Falsafa hii ni imani ya mwandishi. Katika kipengele cha falsafa, mwandishi anaamini kuwa jamii yenye maendeleo ni ile inayofuata misingi ya haki pamoja na usawa. Naam, katika mwendelezo wa uchambuzi sasa tuangazie vipengele vya fani ambavyo mwandishi anavijadili katika diwani hii. Kwanza mwandishi ametumia, tukianza na muundo, mwandishi ametumia miundo changamano. Kwa maana gani? Kuna miundo mbalimbali ambayo imetumika katika diwani hii. Mfano, mwandishi ametumia tathlitha. Huu ni muundo tathlitha, huu ni muundo ambao unakuwa una mistari mitatu, kwamba shairi linakuwa lina mistari mitatu. Mfano katika shairi kama nilindie, tutabaki wawili, nitoe kauli yako, usiku wa kiza na sikujua. Muundo huu wa tathlitha umetumika. Lakini pia kuna muundo wa sabilia, huu ni mistari zaidi ya mitano. Unaweza kukuta shairi na mistari saba. Mfano kuna mashairi kama ya Wasozambi, Sikuliwa Sikuzama, Madikteta, Si Wewe, Vinyonga. Muundo wa sabilia umetumika. Lakini kuna muundo wa tarbia ambao ni unapendwa sana wa kila siku, ni muundo wenye mistari minne. Mashairi yanakuwa na mistari minne. Mfano kuna mashairi kama Mahaba, Machozi ya Ziki, Mcheza Hawi Kiwete, Sivui Maji Mafu, yametumia muundo wa tarbia, mistari minne. Lakini kipengele kingine ni mtindo. Mwandishi ametumia mitindo yote miwili, kwamba akatumia mtindo wa kimapokeo na mtindo wa kisasa. Baadhi ya mashairi ya kisasa ni kama Sikujua, Tutabaki Wawili na Jiwe Si Mchi. Lakini mashairi ya kimapokeo ni kama Mahaba, Mcheza Hawi Kiwete, Sivui Maji Mafu na mengine. Tukizungumzia mashairi ya kisasa ni yale ambayo hayafuati ulali wa vina na mizani, lakini ya kimapokeo ni yale ambayo yanafuata ulali wa vina na mizani. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha. Na vipengele vya matumizi ya lugha, kwanza mwandishi ametumia lugha ambayo ni rahisi na inaeleweka kwa msemaji, na vipengele mbalimbali vya matumizi ya lugha ambavyo vimejadiliwa katika diwani hii ni kama vile tamathali za semi ambapo tuna tashibiha imetumika humu, tuna sitiari imetumika humu. Kwa mfano katika shairi la Itoe Kauli Yako mwandishi anasema usijigeuze popo. Au shairi la Pendo Tamu mwandishi anasema uchoyo ni sumu. Hii ni sitiari, unafananisha vitu viwili bila kutumia kiunganishi. Lakini pia tuna tashihisi. Tashihisi hii ni kukipa uhai kitu ambacho hakina sifa ya binadamu. Mfano mwandishi anasema kwenye shairi ya Tiba Isiyotibu anasema inaumwa Afrika, au katika shairi la Afrika mwandishi anasema radi yenye chereko. Au katika shairi la Pendo Tamu mwandishi anasema pendo lenye tabasa. Kwa hapo utaona kabisa anavipa vitu hai visivyokuwa na sifa ya binadamu. Lakini mubalagha, tamathali ya kutia chumvi pia imetumika. Mwandishi anasema pendo tamu kama letu duniani hulikuti, katika shairi la Pendo Tamu. Kwa hiyo ni mubalagha, katia chumvi. Mbinu nyingine ni kama takriri. Hii ni mbinu ya kurudiarudia maneno, mfano nilikesha nilikesha, buzi, katika shairi la Buzi lisilotumika kuna matumizi ya takriri. Lakini kuna matumizi ya semi, kwa mfano misemo. Mwandishi ametumia msemo kama mcheza hawi kiwete, ngoma ya takamatao katika shairi la mcheza hawi kiwete. Lakini pia mwandishi ametumia taswira mbalimbali. Taswira mbalimbali. Mfano Vinyonga inajenga taswira ya viongozi wasaliti katika shairi la Vinyonga. Lakini Chui na Simba inajenga taswira ya watu wenye mamlaka.
katika shairi la Miamba. Lakini bundi inajenga taswira ya wanyonyaji au wakoloni katika shairi la Bundi. Lakini vindama linajenga taswira ya nchi zinazoendelea. Mwandishi amejenga taswira ya vindama kuashiria nchi zinazoendelea katika shairi la Fahari ya Dunia. Lakini Fahari ya Dunia lenyewe, Fahari la Dunia linajenga taswira ya nchi za Ulaya ambazo zimeendelea. Kwa kiujumla, Wasakatonge ni diwani ambayo inasawiri sana maisha yetu ya kila siku. Na mpenzi msikilizaji, kama ungependa kupata makala za uchambuzi wa kazi zetu, wasiliana na mimi moja kwa moja kupitia nambari ya simu ya 0622548220. Popote ulipo tutakuhudumia. Lakini pia chini ya video hii kuna link, unaweza ukabonyeza ukajiunga kwenye grupu Telegram langu, tukaweza kuwasiliana zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni mimi Teacher Hassan Lemunje, tuko pamoja katika darasa huru.